Nauja lelo, nauja lelo gwapite mwaligwaji mipa nauja lelo, nauja lelo gwapite mwaligwaji. Ai, nauja lelo, nauja lelo gwapite mwaligwaji. Si watu, hebu njoo hapa. Unarudi unalia, alafu unataka kupita tu hapa kama vile hakuna mtu hapa. Tena uliaga unafuata kuni, unarudi huna kuni. Umekutwa nani?
Hamna chochote, mimi niko sawa tu.
Kwa hiyo unanigeuza kuwa mtoto, si ndio? Yaani kusoma sijui, basi hata picha sioni. Yaani hivyo ulivyo useme uko sawa. Nakuuliza wewe, mbona unanikalia kimya?
Kaka, mimi nimekuambia sina tatizo lolote, nipo sawa tu.
Hivyo ulivyo hivyo. Hivi nyinyi watoto mna shida gani lakini? Kila mmoja no, yani kila mmoja ninayezungumza naye ananiambia niko sawa, niko sawa, wakati nyuso zenu zinasema. Sasa sikia niwaambie. Yaani wewe shida zako mimi ndo mtatuzi. Wewe unafikiri kama hukuniambia mimi shida zako, nani utamwambia? Mimi ndo kaka yako. Hapa kuna jambo linaendelea kati ya wewe na yule mwenzio yule. Lipo chini chini linafukuta fukuta, nishaanza kulishtukia. Na sina muda mrefu nitagundua tu. Nitagundua tu. Kwa sababu kila mmoja nikimuuliza niko sawa, niko sawa, wakati sura zenu zinasema haziko sawa. Hilo mimi nitalijua tu. Nikaene nalo. Lione kwanza, wapuuzi wakubwa nyinyi. Watoto wadogo mnajifahamu mnakaa na vitu mioni kwenu. Sisi ndo wenyewe wa kuweza kutatua shida zenu nyinyi. Wapuuzi wakubwa nyinyi. Watoto wadogo wanajifanya kaa na nyinyi kukaa na siri. Nyinyi mkae na siri. Nishindwe kujua mimi na umri huu. Nimewaiteni hapa, nina mazungumzo ya kuzungumza na nyinyi. Nimegundua kuna jambo hapa haliko sawa. Yaani nyinyi wote wawili, kila mmoja ana matatizo yake binafsi hapa. Na mnaishi nayo siku zote, mmekaa nayo kimya tu, wala kuniambia hamtaki.
Lakini kaka, mbona mimi niko sawa kabisa na sina tatizo lolote.
Hilo ndo silitaki, sitaki kabisa. Yaani ukiniambia huna tatizo hapo mimi ndo unanikosea. Ninachotaka kusema ni kwamba leo hii mnawatakeni wote kule Kilingeni kule mji, ili niweze kuangalia hayo matatizo yenu hayo, nijue jinsi ya kuwasaidieni. Mmelisikia vizuri?
Mimi kwa upande wangu kaka, niko sawa tu, sina shida yoyote. Mambo yaliokuwepo ni ya kawaida tu.
Mimi najua mnajua kabisa kwamba mimi nikiamua kufuatilia hayo matatizo yenu hayo naweza kuyatambua pasipo nyinyi wenyewe kuniambia. Na najua mnajua kuwa mimi nina uwezo huo.
Kaka, mimi kuna mtu nampenda na nimejaribu kuongea naye mara nyingi sana, lakini haonyeshi ushirikiano na mimi, haonyeshi kama ananipenda, na hilo ndo jambo ambalo mimi linaniumiza mara nyingi.
Sasa hapo wewe kinachokuumiza kitu gani? Yaani umemwambia na yeye hajakujibu au amekujibu alivyojisikia yeye kukujibu, wewe unaumia kitu gani? Yaani wewe umempenda yeye, kama yeye hajakupenda wewe.
Kaka, yaani wewe hujui tu, yaani jana nimemwona kwa macho yangu yuko na mwanamke mwingine, na inaonekana wazi kabisa wanapendana na wana furaha tele.
Unamsikia dadako? Ina maana kila siku kinachokuliza ndani hapa na kuona tu pie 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 sura unakunjana kama bundi kwa sababu ya mapenzi.
Hivi nikuulize, we umri huu kweli wa kuanza kulilia mapenzi? Mtoto mdogo uanze sasa hivi kulilia mapenzi?
Mimi ndio maana ile jambo sikutaka kukuambia kabisa, kwa sababu nilijua majibu yake yatakuwa hivi.
Ni sawa kwa sababu ya kipuuzi mambo yako. Mimi unaniumiza kichwa. Nashindwa kutafakari mambo mengine ya kimsingi kwa sababu ya upuuzi wako wewe. Anasusa kikao, unamuona huyu? Yaani huyu hapa anakaa ananiumiza kichwa, mimi nashindwa kutafakari vitu vya maana. Nashindwa kuwahudumia watu huku kwa sababu ya vya mapenzi. Huu ndo upuuzi niliokatakata mimi huo. Kila wewe unacheka cheka nini fala wewe? Wewe ndo na matatizo. Masudi, nakwambia Masudi, mimi baba ameniacha kazi ngumu sana juu yako wewe. Wewe una matatizo makubwa. Unatakiwa uje kule nikusaidie. Usipokuwa makini utapotea. Mjinga na wewe. Unakaa hapo unasikiza sikiza pie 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 pie. Mwehu wewe. Wewe mtoto mdogo nataka nikukule hela karibuni tu hapo unaletea upuzi upuzi hapo. Uko wapi kuna mkwangu?
Kidawa, Kidawa.
Shoga yangu, mbona ile siku ulipagawa sana ulivyomwona kakako na yule Kidawa?
Yaani mimi ukiniambia kakaangu ndo sitaki kabisa, kwa sababu mimi yule sio ndugu yangu wa damu. Ni vile tu amelelewa kwenye familia yetu.
Lakini mbona kijiji kizima tunajua kama yule ni kakako wa damu. Alafu isitoshe, je, wakija kujua na kijiji, uone kama itakuwa ni gumzo.
Tabia rafiki yangu. We mimi unanijua vizuri, nikiamua langu sisikilizi la mtu yoyote, na mimi Masudi nampenda, wala hakuna kulizuia hilo.
Sawa, kama unampenda Masudi mimi nilikuwa sijajua. Ila nitakwambia kitu kimoja. Mimi yule dada namjua A to Z.
Unamjua?
Ngoja nikwambie kitu.
Wewe usiniambie.
Habari ndio hiyo.
Poa Kidawa.
Mambo.
Poa tu. Unaenda wapi?
Nenda hapo, hata sio mbali.
Vipi? Naweza kusindikiza?
Hapana, asante, nimeshafika. Habari yako? Safi kwema. Nilikuwa naomba nielekeze njia ya kwenda kisimani maana nahisi kama nimepotea. Ah. Unapita njia hii, huko mbele kuna kona, baada ya hapo unaingia.
Hii cheni atakuwa amemvua nani? Na nitafanya nini mimi jamani? Mungu wangu, naomba unisaidie mwanangu amke. Karibu. We kijana, umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Ina maana wewe ndio ulomvua hii cheni?
Hapana, nilikuwa shambani kule wakati nalima nikasikia kitu kimeanguka, lakini nilivyoenda kuangalia nikagundua kwamba ni cheni ya Kidawa.
Ina maana wewe umejuaje hapa kwamba hii cheni inahusika hapa?
Nilikuwepo ile siku ambayo ameanguka na ukamvesha ile cheni akaamka. Kwa hiyo nikajua tu wazi itakuwa ya Kidawa. Sijui umenisahau.
Ah, nimeshakukumbuka. Asante, unaweza kwenda.
Lakini natamani.
Unatamani nini? Nimeshakwambia unaweza kwenda. Haya mengine hayakuhusu.
Mama Kidawa, vipi, mbona uko spidi kiasi hicho?
Yaani hapa unaponiona siko sawa kabisa. Yaani huu mguu unaouona nilikuwa naelekea kwako.
Hata mimi nimetoka nyumbani ili nikuwahi. Ehe, kuna nini?
Lile tatizo la Kidawa yaani sasa hivi limefikia pabaya. Na ninachotakiwa nimchukue Majaliwa na Kidawa niwapeleke kwa mtaalamu.
Hata mimi pia nimezungumza na Majaliwa. Amekubali kumuoa Kidawa. Sasa nadhani wakati wake tayari umeshafika. Tushughulikie hili jambo kwanza.
Sasa wewe fanya hivi. Nenda akamchukue Majaliwa na mimi niende nikamchukue Kidawa. Tukutane huko kwa mtaalamu.
Sawa, vipi Kidawa umemwambia kuhusu Majaliwa?
Hapana Malungu, siwezi kumuelezea kila kitu. Najua nikimwambia tu hatoenda huko kwa mtaalamu. Mimi ninachohitaji mwanangu apone tu basi. Najua watapendana tu.
Sawa, hatuna muda wa kupoteza hapa sasa hivi. Tuondoke basi.
Mama, kwani kuna nini? Mbona sielewi?
Kaka, ina maana Kidawa hamkumwambia kinachoendelea hapa? Lakini mbona yeye ndio mhusika mkuu wa hii tukio?
Jamani, naomba tunyamaze kwanza. Tumsikilize mtaalamu. Kidawa mwanangu, ujio wetu wa hapa tumekuja kupata ufumbuzi swala lako la cheni. Kwa hiyo naomba tutulie, tumsikilize kwa umakini mtaalamu. Umenielewa mwanangu?
Naida nani naida nani naida chienge nyuma o. Nani naida nani naida chienge nyuma. Nani naida nani naida nani naida chienge nyuma o. Nani naida nani naida chienge nyuma. Nani naida nani naida nani naida chienge nyuma o. Nani naida nani naida chienge nyuma. Nani naida nani naida nani naida chienge nyuma o. Nani naida nani naida chienge nyuma. Oh, nani naida nani naida nani naida chienge nyuma o. Nani naida nani naida chienge nyuma. Mama Kidawa, mizimu imekataa, imekataa kata kata. Huyu lijali sie. Kidawa anatakiwa aolewe na mwanaume ambaye anashabihiana naye, mwenye matatizo kama ya Kidawa. Umenielewa?
Mtaalamu, mbona unatuchanganya? Hebu fafanua hili swala kiundani ili kila mmoja wetu hapa aweze kulielewa.
Kidawa, Kidawa, leo nitakupa siri ya hiyo cheni. Wewe wakati unazaliwa, baada ya kufikisha umri kadhaa, ulipatwa na homa kubwa sana, homa ambayo umetibiwa kwenye hiki kilinge. Mzee wangu aloniachia huu urithi ndo aliyokutibu wewe na ndio aliyokupa hiyo cheni. Matatizo unayoyapata wewe kuisha kwake ni hapa, na baada tu ya wewe kufikia umri wa kuolewa, umri wa kuolewa umefika na mwanaume amepatikana, lakini sio huyu.
Kidawa, Kidawa.